Sasa hivi Dynamo amepata kiboko yake. Chokiranga, unajua kumpelekesha Dynamo. Dynamo sasa hivi atakoma. Wewe ndio mwanamke shupavu sasa. Tulikuwa tunakuona mzembe, tulikuwa tunakuona kama ni king'ang'a, tulikuwa tunakuona kama unapelekeshwa, kumbe wewe ndio unampelekesha Dynamo. Na mwaka huu Dynamo atakoma. Na hao wanaume wanaojifanya wanawake. Wewe Chukiranga, hakikisha umeng'oka hapo fotokopini. We mama yako mwenyewe ni star bwana. We mwenyewe star, mama yako star. Atakubabaisha nini? Nani atakubabaisha bwana Chukiranga bwana? Hebu fanya maamuzi ya uhakika bwana. Tuko nyuma yako. Mimi mwenyewe niko nyuma yako Chukiranga. Yaani ukigeuka tu utaniona niko nyuma yako. Nimefurahi sana Chukiranga na maamuzi unayofanya sasa hivi. Futa kila mahali fotokopi. Futa kila mahali. Waacha hao wanuka ushuzi wabaki hapo, wanuka ushuzi. Acha akachezee maushuzi huko.
Kama wewe umeanza kuifuatilia Bongo Flava kwa muda kidogo, basi jina Ostazi Juma na Musoma linaweza likawa maarufu sana kwenye masikio yako. Ni miongoni mwa wazee ambao wamekuwa na nafasi kubwa sana kwenye mitandao, lakini pia wamekuwa na mchango mkubwa sana kwenye Bongo Flava yetu. Hivi karibuni mara baada ya issue ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz ndio iliyoibua haya aliyoyasema hapo. Umemsikia kwenye hiyo video Ostaz Juma na Musoma akichamba, akizungumza na akieleza wazi kabisa kwamba walihisi Zuchu ni king'ang'anizi na ni mtu ambaye anaweza kawa anafanya maamuzi ya kuendeshwa, lakini kumbe ye mwenyewe pia ana maamuzi magumu na ana uwezo wa kumwendesha Diamond Platnumz. Yeye amefurahishwa na maamuzi ya Zuchu kumunfollow Diamond Platnumz, lakini pia kuendelea na maisha yake kama ambavyo ameamua kuishi vile atakavyo, lakini kubwa zaidi ni kile ambacho ameamua kuwaonyesha wadau, lakini pia watu mbalimbali ambao kwa namna moja ama nyingine wanamfuatilia. Kwenye ukurasa wa Instagram ameandika hivi: leo kwa mara ya kwanza nimemfollow Chukiranga kwa maamuzi aliyoyafanya kwa Dynamo. Anasema Chukiranga, na kuomba endelea na msimamo huo huo, hakikisha umehama hapo ulipo. Huu ni ujumbe ambao Ustaz Juma na Musoma ameuambatanisha na hiyo video niliyokuwekea hapo mwanzo, na hii amemuonyesha kwa maneno aliyoyazungumza, lakini kubwa zaidi anamueleza bidada Zuchu kushikilia msimamo huo huo ambao kwa namna moja ama nyingine anaamini yeye unaweza kumpa heshima Zuchu, unaweza kumfanya akarejesha ile nidhamu ambayo ilipotea na namna ambavyo watu walikuwa wakimchukulia. So ni wazi bado hili vuguvugu linaendelea kufukuta, na mbaya zaidi si kufukuta peke yake, isipokuwa inaendelea kuonyesha kwamba kwenye ulimwengu tulionao sasa hakuna jambo lolote ambalo unaweza ukalifanya likawa la kawaida, ama jambo lolote ambalo unaweza ukalifanya watu wakalichukulia poa kwa sababu ya kitu kimoja tu, kwamba labda ni mtu wa kawaida. Sasa kila mmoja amekuwa na maoni yake. Mwingine anasema humjui Dynamo vizuri, huyo Kilanga bado mtoto sana na hakuna kitu anaweza kumfanya kwa sababu nguvu ya pesa bado anayo Diamond Platnumz. Mwingine akasema desh desh wameanza sasa kuchambana. Anyway, kuna maneno mazito kidogo humu yanayozungumza. Mwingine nilikuwa nasubiri sana na nilikuwa nakusubiri mno baba uzungumze lolote lile na nione utakachokisema. Mwingine akasema yani wewe ni mwanaume bure kabisa, yani hulali kutwa kucha kufuatilia mwanaume mwenzio amefanya nini na wanawake wanaishi mazingira gani. Mwingine akasema mwanaume hakuwagi hivi bro, jaribu kuangalia namna gani ambavyo unaweza kubadilisha maisha yako. Mwingine akasema yani Ustaz Juma na Musoma, huyo mtoto wa kike atakuja kukudhalilisha, mwenzako anapigania ndoa na ndio maana anaitikisa hii familia. Esma Platnumz ana nini? Anataka mpaka alazimishe ndoa? Hapa anamtishia Mondi ili amuite amwambie wafunge ndoa. Ndoa gani ya kulazimisha hivyo? Kwa kuna siku Ustaz Juma na Musoma, weka akiba kwa sababu huyu binti anaweza akaja kutudhalilisha. Mwingine anasema ujana wako ulikula wapi sijui wewe jamaa. Mwingine akasema safisha meno kwanza. Da, haki ya Mungu sana. Anyway, kuna tusi limefuata hapo mbele. Mwingine akasema eti wanuka ushuzi jamani. Akina nani tena? Au Juma Lokole tayari ameshapitiwa. Mwingine anasema sikupendi bwana wewe, umenikoshesaga pesa. Akatukana kabisa. Da, I say. Anyway, katika jambo lolote ambalo unalifanya na unajua kabisa kabisa linaweza kawa na impact ya aina yoyote ile kwenye maisha yako au kwa namna iwayo yoyote ile, basi lifanye kwa nguvu zako zote pasipo kujali ama kutazama wengine wanasema nini. Na hiki ndicho ambacho Ostaz Juma na Musoma amekuwa kikifanya. Huyu aliwahi kumiliki kundi kubwa sana la wasanii. Amewahi kusimamia wasanii wengi sana. Unapoizungumzia Ostaz Juma na Musoma, kuna wasanii wengi walipita kama kina PNC, watu wengi sana walipita enzi hizo. Dogo Janja mwenyewe aliwahi kupita kwenye mikono ya huyu jamaa. Lakini PNC amekuwa maarufu sana kwa sababu ya aina ya maisha ambayo ameyapitia na Ostaz Juma na Musoma, ups and down, lakini bado wakawa pamoja kama familia. Lakini pia Ostaz Juma na Musoma ameshika mikono ya watu wengi akiwemo mpaka kina Ommy Dimpoz kipindi fulani akiwa na KPK, lakini bado alikuwa anapita kidogo kwenye mikono ya Ostaz Juma na Musoma. Ni mzee ambaye pesa ipo, anayo ya kujitosheleza, ya kumfaa yeye, lakini watu wengi wanashangazwa na aina ya maisha ambayo ameamua kuyaishi, huku yeye akisema maisha anayoyaishi si kuwaonyesha watu kwamba ana nini, isipokuwa anawaonyesha watu kwamba anachokifanya kwenye ulimwengu wa muziki ni ile love, ni upendo ambao yeye yuko nao, kwa sababu anaamini kupitia mchango wake lolote linaweza likafanyika na chochote anaweza kakifanya, na anaweza akachangia kwa namna moja ama nyingine kukuza, kueneza, kushirikisha, lakini si kushirikisha peke yake, bali hata kuongeza mchango chanya kwenye tasnia hii ya Bongo Flava. Maoni yako ni muhimu zaidi kuniachia kwenye ulimwengu wa comment hapo chini. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification, lakini pia msikilize tena kwa mara nyingine kama ulipitwa na hiki ambacho amekizungumza Ostaz Juma na Musoma, ili kwako pale chini kwenye ulimwengu wa kujidai na kujiachia, ulimwengu wa comment, basi na wewe uwe na nafasi kubwa zaidi ya kuandika, ya kuzungumza na kuweka wazi ni kitu gani ambacho unakitaka. Mpaka muda na wakati mwingine, kama nilivyokujuza, tukutane tena hapa hapa Hatua TV kwa updates na mambo kadha wa kadha ambayo binafsi naamini yanaweza kukufanya wewe ukapata knowledge kidogo, lakini pia hata mimi yakaninufaisha kwa namna yoyote ile. Hatua TV with you everywhere. Msikilize tena hapa Ostaz Juma na Musoma akitema cheche zake.
Sasa hivi Dynamo amepata kiboko yake. Chokiranga, unajua kumpelekesha Dynamo. Dynamo sasa hivi atakoma. Wewe ndio mwanamke shupavu sasa. Tulikuwa tunakuona mzembe, tulikuwa tunakuona kama ni king'ang'a, tulikuwa tunakuona kama unapelekeshwa, kumbe wewe ndio unampelekesha Dynamo. Na mwaka huu Dynamo atakoma. Na hao wanaume wanaojifanya wanawake. Wewe Chukiranga, hakikisha umeng'oka hapo fotokopini. We mama yako mwenyewe ni star bwana. We mwenyewe star, mama yako star. Atakubabaisha nini? Nani atakubabaisha bwana Chukiranga bwana? Hebu fanya maamuzi ya uhakika bwana. Tuko nyuma yako. Mimi mwenyewe niko nyuma yako Chukiranga. Yaani ukigeuka tu utaniona niko nyuma yako. Nimefurahi sana Chukiranga na maamuzi unayofanya sasa hivi. Futa kila mahali photocopy. Futa kila mahali. Waacha hao wanuka ushuzi wabaki hapo, wanuka ushuzi. Acha akachezee maushuzi huko.